Majina naitwa Steven Gabriel Ndelele. Nimesimama hapa, mtaniwia radhi kidogo kwa sababu umesema kwa ajili ya eneo hili, lakini mimi nimesimama hapa kwa niaba ya kero.
Sema tu kero yoyote, hata kama iko kijijini, iko wapi.
Kero hii ipo kwenye chama chetu cha ushirika cha Liambogo Potters chenye usajili namba MDR 917. Chama chetu kilianza mwaka 2014.
Chama cha nini?
Chama cha ushirika cha upakiaji, ushushaji wa mazao yote yanayopatikana kata ya Chimala. Lakini chama hiki kiliingia mgogoro katika mambo ya kifedha. Viongozi wetu kulikuwa kuna madeni tunadaiwa wanachama, lakini badala ya msisitizo wa wanachama kwamba tutumie taratibu za kudaiana, wao wakaadaa wanachama kwa kuuza mali za chama ambacho ni kiwanja chetu, kuuza wakidai kwamba tutafidia hayo madeni, lakini kimeuzwa hicho kiwanja, wanapodai wao wamekiuza, lakini fedha hizo hatujui ziko wapi na inasemekana wamegawana. Lakini sisi tukaenda kwa mtendaji wa kata tukasema sisi hatutambui mahusiano haya, naye akasema mimi sina taarifa, hatutambui mahusiano hayo, endeleeni na kazi za ushirika. Juzi, hii ni miaka miwili sasa, juzi tumeanza kufyatua tofali tujenge ofisi, tumeenda kutoa taarifa kwa mtendaji wa kata na wanani wa ushirika, wakasema endeleeni, lakini tumevamiwa na mtu ambaye anadai kwamba amenunua lile eneo na kuandika waraka wa kunitishia kwamba nitamlipa fidia za mamilioni ya fedha, na matofali yale yamepakia kwenye trekta yake, ameenda nayo anakojua yeye, alianza kushusha mawe pale. Tunapiga simu kwa maafisa ushirika, huyu anaitwa Okoa Samson Sanga.
Anaitwa nani? Endelea.
Tumetoa taarifa kwa maafisa ushirika, wanasema tutamuonya, maana sisi hatutambui hayo mahusiano wala hatujui chochote kuhusiana na hicho kitu. Tunaomba kwa kifupi, tuna mgogoro mkubwa sana, tumeteseka kwa miaka miwili, tunafuatilia kila siku kwa nauli zetu wenyewe, na viongozi wamefunga ofisi na hatujui ofisi ya chama iko wapi, na mali zetu zingine ziko Ruaha hapo, wanaendelea kwenda kupeleka wateja kutaka kuziuza bila utaratibu. Tunaomba tusaidie mkuu wa mkoa.
Chama kinaitwaje?
Liambogo
Liambogo.
Potters chenye usajili namba 947 MDR 917.
Kuna changamoto zingine lazima viongozi wakubwa waingilie kati, kama hili la viongozi kuchukua mali za ushirika kwenda kuziuza. Hiyo maana yake ni kwamba lazima viongozi wa wilaya ndio watakaoingilia kati. Sasa hili jambo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tengeneza katimu kadogo kakiongozwa na kamanda wa TAKUKURU wa wilaya, wafanye uchunguzi. Baada ya hapo, kamati ya usalama ikae ichukue hatua kwa wahusika wote, kuwapeleka mahabusu na kuwafungulia kesi kwa kuuza mali za umma. Hatuwezi tukauza mali za wanaushirika, na huu ni uhuni ambao unakutana watu wachache, wao watatu, wanne, watano, wanauza, wanajua hawa wananchi hawezi kwenda popote. Sasa mimi naelekeza leo ndani ya masaa 24 kwanza wakamatwe, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Wakishakamatwa wakahojiwe na jeshi la polisi pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Wakikutwa wana vitu ambavyo wamevikiuka, tuwapeleke mahakamani haraka sana. Lakini pia usitishwaji wa uuzaji wa mali za ushirika lazima ufanyike. Mimi naamini mali za ushirika ili ziweze kuuzwa lazima mkutano mkuu uitishwe, lazima walizie wote kwamba tunauza mali zetu. Lakini hao ni wahuni kama wahuni wengine, lazima wasakwe popote walipo, wakamatwe. Na OCD nadhani unaelewa, lazima hawa watu wakamatwe. Kama hawana makosa tutaweza kujua pale pale kituo cha polisi. Sasa 24 hours lazima wakamatwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa watu wako kwako na naamini utawakamata leo leo, na wataenda kuhojiwa kwenye vituo vyetu vya polisi kuweza kujiridhishwa kwamba hawa watu wanauza mali za wananchi kwa dhamira ipi na wamekubaliana na nani na kwa sheria ipi na nani, mkutano upi umeruhusu hizo mali ziweze kuuzwa. Lakini pia na muhtasari upo wa kuuza hizo mali za wananchi. Mali zozote zile za wanaushirika ni mali ya wanaushirika wenyewe na sio vinginevyo.